Amekuokoa. Au kwenye familia yako wangapi ambayo hawajaokoka? Nyie mko wangapi kwenye familia yenu? Mko wengi, lakini ukitazama wengine hawajaokoka, ila wewe tu Mungu amekuchagua hapo, na amekuchagua kwa makusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapojifunza maneno ya jioni ya leo, kwa nini Mungu ameniokoa mimi? Mungu amekuokoa ili ufanyike kuwa daraja la kuwavusha wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekuokoa ili ufanyike daraja la kuwavusha wengine. Nimetangulia kusema Yesu alikuja duniani kumwokoa mwanadamu, na pasipo Yesu kufa msalabani, leo mimi na wewe tusingeweza kupata wokovu huu. Tungeendelea kubaki katika utumwa wa adui. Lakini tunajifunza Yesu amefanyika daraja kutuokoa. Maana Biblia inasema sehemu nyingine, yeye ndiyo njia na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya yeye. Kwa hiyo yule ambaye yuko nje ambaye hajaokoka bado hajaipata njia ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo mimi na wewe tuliookoka tumempata Yesu. Kwa hiyo tumevuka, yani tumepitia kwa njia ya Yesu. Yani tumepita, tumetembea. Ina maana hapa kama kuna shimo alafu hakuna daraja au kuna tuseme ni makorongo yanapitisha maji, alafu hakuna daraja, unataka kwenda ng'ambo, utaweza kufika bila kutengenezwa daraja hapa? Hauwezi kuvuka. Kwa hiyo lazima liwepo daraja ili upite. Ndio maana na serikali yetu inajenga madaraja huko. Hata sasa hivi madaraja yanabomoka, wanaendelea kuyatengeneza ili watu wavuke. Kwa hiyo Yesu amefanyika daraja. Mimi na wewe tumepita pale, tumepita tukaenda ng'ambo kule kwenye uzima wa milele tunaotarajia kufika. Kila mmoja aliyeokoka si ana kusudi la kwenda mbinguni. Kwa hiyo usipopita kwenye daraja la Yesu, yaani usipopita kwa Yesu, huwezi ukafika ng'ambo ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna ile wimbo, ule wimbo unayesema Yesu ni daraja. Njoo kwake Yesu utaokolewa. Bwana Yesu ni daraja la kuvuka mto. Sijui uko mbele wanayejua kuimba, ila kila mtu si anaelewa hiyo. Bwana Yesu ni daraja la kuvuka mto. Njoo kwake Yesu utaokolewa. Kwa hiyo usipopita kwenye daraja huwezi kwenda wapi? Huwezi kwenda kuvuka ng'ambo ya pili. Kwa hiyo mimi na wewe tumeokolewa ili tuwe daraja ya kuvusha wengine. Yesu alivyokufa akaniokoa mimi, akakuokoa wewe. Kwa hiyo na wewe ufanyike, mwingine afanyeje? Naye apite. Sio kwamba tumeokoka tukae tu huku basi nimeokoka naenda mbinguni. Ndio naenda mbinguni, lakini kuna kazi umepewa. Hauishi tu kukaa kwenye wokovu. Lazima kuna hatua ya kupiga ili kusudi, kwa sababu Mungu yeye ametuweka chini ya mbingu na dunia, tuko hapa chini ili kusudi tufanye na wengine wafanyaje? Wavuke waende mbinguni, waende huko tunakokutarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu cha Esther. Tutaangalia kitabu cha Esther tu. Esther sura ya 4 mstari ule wa 12. Msomaji wangu mwenyewe nisome.
Sura ya 4.
Mstari wa 12 mpaka wa 14.
Esta sura ya 4 mstari wa 12 mpaka 12, 14.
Amina.
Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo?
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasomaji wa Biblia, kusoma kitabu cha Esther kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipopasoma, panaeleza vile Esther huyo alivyopata nafasi kuingia Kuwa malkia, kuwa malkia kwenye nyumba ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa ukisoma kuanzia huku nyuma mpaka hapo tulipopasoma hapa, panaeleza historia ya Esther, namna gani akapata kibali kukaa kwenye nyumba ya mfalme. Mimi niliposoma hichi kitabu nilijifunza yule malkia wa kwanza aliyekuwepo kwenye nyumba ya mfalme, ina maana mimi niliamini kama vile ni kusudi la Mungu kumtoa pale kwenye ile nafasi yake Esther aweze kukaa, kwa sababu Mungu alijua nini kinatokea kwenye taifa la Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kesho yangu hamna ajuaye, wala wewe kesho yako hujui. Hujui kesho kitatokea nini, hujui kesho kutwa, hujui huko unakoenda nini kinatokea, lakini Mungu ndio anayejua ni nini kinatokea kwenye maisha yangu, kwenye maisha yako kesho. Kwa hiyo katika hayo ambayo Mungu anayajua nini kitatokea kwenye maisha yangu mimi, kwenye maisha yako kesho, anafanya, yani anakuwa ameshaandaa pa kupita, ili wewe utakapotua kwenye hilo gumu, tayari Mungu anakuwa ameshaandaa daraja, unapita, unashangaa umevuka, umeenda ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anatuandalia. Mungu akawaandalia taifa la Wayahudi, akamwandaa Esther, akampeleka kuwa malkia. Kwa sababu ukisoma hapa unamuona vile wale mabinti, wale mabikira walivyokuwa wameandaliwa kwa sababu wawe malkia. Lakini kulikuwa kuna mabinti wengi hapo na kabila lao halikujulikana. Lakini kwa sababu Mungu alijua taifa la Wayahudi litatokea jambo, akampa Esther nafasi ya kupata kibali kukaa kwa mfalme ili kusudi aweze kuiokoa lile taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamwandaa Esther, akamweka pale. Alafu ukiendelea kusoma, yeye hakutambulika kabila lake wala jamaa zake. Tena mjomba wake alimwambia, maana Mordekai ni mjomba wake na Esther. Mjomba wake akamwambia asijitambulishe kabila lake wala jamaa zake, hakutambulika. Na Mordekai alikuwa pale kwenye ule mlango wa mfalme. Kwa hiyo Mordekai alivyokataa kumsujudia Hamani, maana alikuwa anatakiwa apigiwe magoti. Mwanadamu hastahili kuabudiwa huku duniani, watamwabudu huyo tu ambaye wasiomjua Mungu. Lakini sisi tunayemjua Mungu wa kweli hatuwezi kumsujudia mwanadamu. Kwa hiyo baada ya kukataa Mordekai kusujudu, ndiyo hii adha ikawatokea Wayahudi. Akatangaza, kwa sababu Hamani alikuwa amepewa cheo cha juu, akatangaza watu hawa wauawe. Mordekai akawatuma watu wamwambie Esther habari hizo. Lakini Esther akawa ana sababu nyingi. Mimi siwezi kuingia kwa mfalme, nitaingiaje wakati sio wakati? Kuna utaratibu wa kuingia kwa mfalme. Sasa tukifika kwenye hii point inayosema, msomaji wangu rudie ule mstari wa 14, mimi macho hayaoni.
Mstari wa 14, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo watakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo?
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mordekai ina maana wewe ukikataa kufanyika, yani wewe ukakataa na uko humo ndani na Mungu amekupa hicho kibali na Mungu amekupa hicho cheo, umekaa hapo, ukakataa kuingia kwa mfalme ili sisi tuweze kupona, Mungu atafungua njia nyingine, sisi tutaokolewa, ila wewe utaangamia na nyumba ya baba yako. Wewe utajuaje kama umeandaliwa kwa sababu ya wakati kama huo? Sasa ndugu yangu, wewe huko unakoishi, popote, huko nyumbani kwako, huko kwenye ofisi, yani uko hapo kwa sababu kuna wakati utakuja wewe utatumika, utafanyika kuwa daraja. Kwa hiyo tunajifunza sisi sio watu ambao tumeokoka tu tukae tuende mbinguni. Tumeokoka ili tunapokaa, yani popote unapokuwepo, hata unafanya kazi huko, popote ulipo, kuna jambo linaweza likatokea alafu wewe ukafanyika kuwa daraja. Sasa ndio neno la Mungu jioni ya leo linatufundisha tujitambue, yani wewe ujitambue kuwa wewe ni daraja. Wewe ujitambue ili likija adha fulani katika mazingira uliopo, kwa sababu una Mungu, una hekima ya kimungu, una na Roho Mtakatifu, Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tukatoa mfano hata rais wetu marehemu aliyefariki Magufuli. Mimi nimesoma neno nikajiuliza, nikasema kumbe hata baba yule Mungu alimweka kwenye madaraka kwa muda huo afanyike daraja la taifa letu kupona na ugonjwa wa corona. Bwana Yesu asifiwe sana. Lilipotokea ugonjwa huo wa kutisha, wa kutingisha dunia, alisema watu wote wafunge, kila mmoja afunge kwa imani yake. Si alisema hivyo jamani? Mpaka akawa anakataza na watu wa, yani vitu vinavyokuja huko sijui nini mvae sijui nini, akasema shoneni vitenge vyenu. Kwa yule alifanyika daraja, yani kama mhubiri wa asubuhi alivyosema, Musa akawatia moyo wana wa Israeli wasonge mbele, wasiogope, hawataona tena hii shida leo. Kama huyo baba yetu akasema, yani Watanzania msiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Watanzania msiogope. Kwa kweli mchungaji aliuliza jina akasema nani alikufa na corona toka corona imeanza? Hata Tanzania kama wamekufa mimi sijui ni wangapi, labda ni wachache tu. Lakini nchi za wenzetu wakafa wengi mpaka watu wanazolewa wanaenda kumwagwa kama matakataka. Ni hali inayotisha kibinadamu. Mimi nikakaa nikawaza nikasema siku moja nilimshukuru Mungu, nikamwambia Mungu ninakushukuru kwa sababu nimezaliwa Tanzania. Kwa sababu naona Tanzania ina Mungu. Na ina Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu wewe na mimi tupo hapa, tunaishi hapa. Yamkini kuna vitu vinaibuka sasa kupitia maombi yako, kupitia wewe ni daraja, unakuta hivyo vingine vyote Mungu anaviepusha, watu tunavuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuwa mwokovu, ujitambue, kwa nini Mungu aliniokoa? Kwa nini Yesu alinifia pale dhambi msalabani, kunitenga mbali na dhambi. Amekutenga mbali na dhambi, ufanyike na wewe njia wengine wapite hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Esther akakubali, tutaona huko alivyokubali. Lakini tunachojifunza jioni ya leo, wewe ujitambue, wewe ni daraja. Siku moja Mama Mariamu alishukuru, akasema yeye alikuwa na uhitaji wa chakula. Akawa anaenda Veyula. Utakuwa unaniunga mkono sehemu nyingine nikikosea hapo. Alikuwa anaenda Veyula. Akawa anawaza hivi kesho au baadaye nitakuwaje na wanangu sijui na nini, anawaza mambo mengi kwenye kichwa chake. Lakini kwa sababu Mungu ni mwema kwa mtu yoyote aliyeokoka, Mungu alifanya daraja la kupita yeye aweze kupata uhitaji wake. Akatoa gari huko mjini linaelekea huko, limejaza mizigo mpaka juu ya keria huko. Imefika mbele ya Mama Mariamu kwa sababu yeye alikuwa anajua hitaji la moyo wake. Gunia la mahindi pu mbele yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa nini hiyo gunia haikuanguka huko hata mipango huko, au kaangukiaga hata kule Mayamaya ianguke huko? Lakini ilianguka, ile gari ilifanyika kuwa daraja Mama Mariamu kufanyaje? Kupokea hitaji lake Mungu alileta huko. Kwa hiyo Mungu anazo njia za kumwokoa mwanadamu. Hata wewe mtu mwingine akija, labda Lazima wanadamu waone tofauti wako wewe uliookoka na wao. Kwa hiyo akishaona ule tofauti, huyu mwenzetu katika hili hayupo, katika hili nalo hayupo, katika hili nalo hayupo. Kama kina Danieli walivyosema, tutawapata wapi? Tutawapata kwa Mungu wao. Kwa hiyo wakikutazama katika mambo yale wanayofanya wao, wewe haupo. Mtu huko anaweza kukutana na shida kubwa kwenye maisha yake au kwenye ndoa yake au popote alipo, akasema yule mama au yule baba ana kitu cha tofauti ndani mwake, ana Mungu, hebu ngoja nimuendee. Akaja kwako, jamani, hodi wewe mama nani au baba nani, jamani mwenzako nina moja mbili tatu. Yaani siku hiyo ukae ukijua wewe ni daraja, kwa sababu yuko Mungu ndani yako, atakuambia cha kusema, kama utamwambia, kama ni ya kumfanya kwa matendo, kama kwa mfano, kama mtu anahitaji, yaani na wewe una uwezo, na lazima aje kwa wewe mwenye huo uwezo. Kwa hiyo mvushe mtu katika lile hitaji lake, katika lile jaribu alilo nalo, kwa sababu hata leo mimi nikawa sina unga nyumbani kwangu ni jaribu, kwa sababu sinawaza naenda kula nini. Kwa hiyo ndugu zetu Wayahudi wakakutana na jaribu la kuuawa. Esther akaingia nyumbani mwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi nyingine inasema hivi, nitafanyikaje kuwa daraja? Nitafanyikaje kuwa daraja? Kwa kuwa tayari kuifanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.